Met with the full force of the law.
Naam, tukisalia katika suala hilo la pombe na dawa za kulevya ni kwamba polisi katika kaunti ya Uasin Gishu wamenasa bangi yenye thamani ya shilingi milioni 2.8. Bangi hiyo imepatikana baada ya kuzuiliwa kwa lori katika eneo la maili 4 mapema leo asubuhi. Kamanda wa polisi wa eneo hilo Benjamin Mwanthi anasema maafisa wa kituo cha polisi cha Began walianza kulifuatilia lori hilo kuanza saa 8 usiku wa kuamkia leo baada ya kudokezewa na wakazi wa eneo hilo. Katika kisa hicho watu wawili walikamatwa huku mmoja akifanikiwa kutoroka akiwa na jeraha la risasi mguuni. Inaarifiwa kwamba gari hilo lilikuwa likielekea Mombasa.
Mwendo ya saa 8 usiku wakatueleza iko lori imebeba bangi, wana suspect imebeba bangi. So police officers from Baharini police station wakaweka ambush maili 4. So mwendo ya saa 10 ndio lori ikafika, ikawa iko na watu watatu. Wakati walisimamishwa wakashuka kwa gari wakakimbia, wawili wakakamatwa, driver na mwingine, na mmoja akaweza kuponyoka, hakukamatwa kwa wakati huo. So lori ikapelekwa Baharini police station ambapo ilisachiwa ikapatikana na gunia 12 za bangi 500, 555 kilograms za bangi ziko na street value ya 2.86 million, around 3 million. So lori ilikuwa inatoka from a neighboring country ikielekea Mombasa, specifically Likoni. So wamekuwa processed na pengine kesho asubuhi wataenda kotini. Tunataka kwa appeal kwa truck owners wenye magari ya kwamba gari zao zinatumika kubeba bangi wakati zinashukisha mzigo kutoka Mombasa mahali zikifika destination zikishukisha mzigo, wakati mwingi drivers ni kama wanazitumia tena wakirudi Mombasa ikiwa empty, wakibeba hizo illicit drugs.
Naye Rais William Ruto amesisitiza kwamba mataifa ya Kenya na Uganda